Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Dr. Philip Mpango ateuliwa kuwa makamu wa rais wa Tanzania. Mahakama ya ICC yakataa rufaa ya kiongozi wa waasi wa DRC Bosco Ntaganda. Mzozo mkubwa wa kibinadamu wazuka Msumbiji kufuatia mauaji ya wiki iliyopita. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, niko hapa kukujuza habari za kitaifa, kimataifa na vile vile taarifa za afya. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Na hivi leo basi matangazo yetu yanaanzia huko nchini Tanzania ambapo kuna mabadiliko yametokea. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais na bunge limemthibitisha kwa asilimia 100 kushika wadhifa huo. Mpango anashika wadhifa huo baada ya Samia kuwa rais kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Dr. John Pombe Magufuli. Nampisha mwenzangu Idi Uwesu kutuarifu zaidi.
Mapema bungeni leo, mpambe wa Rais Samia Suluhu Hassan amewasilisha jina la Mpango kwa spika wa bunge.
Mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bunge likamjadili na baadaye kumpigia kura, ambapo wabunge 363 waliokuwa bungeni leo walimpa kura ya ndio na Spika Ndugai kutangaza kumthibitisha.
Mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Naomba sana kila mtu kwa dini yake. Dhamana hii ni kubwa. Umaskini katika nchi yetu ni mkubwa sana bado. Tuna zaidi ya watu karibu milioni 14 ambao wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Ni kiwango hakikubaliki. Kwa hiyo wale ambao tutakuta sijui wanadokoa rasilimali za umma, hao ni wahalali yangu, nitamsaidia Mheshimiwa Rais.
Philip Isidori Mpango ambaye amekuwa serikalini kwa muda mrefu akifanya kazi mbalimbali ikiwemo katika tume ya mipango, mshauri wa masuala ya uchumi katika ofisi ya Rais, kamishna wa mamlaka ya ukusanyaji wa mapato na waziri wa fedha na mipango, nafasi ambayo hadi akiteuliwa kuwa makamu wa rais wa Tanzania alikuwa akiishikilia. Ni uteuzi ambao haukutarajiwa na wengi. Deus Kibamba, mchambuzi wa siasa hapa Tanzania, anamuelezea Mpango kama kiongozi anayesimamia utaratibu katika utendaji wake na hivyo atakuwa msaidizi mzuri wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni mtu ambaye hafanyi kazi kwa kukurupuka, wakati wa raha na wakati wa misukosuko. Ndugu Mpango utamuona vile vile tu, yani kama yuko vile vile. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba mtashuhudia kwamba mtakubaliana na mimi kwamba wakati fulani Daktari Mpango alitikiswa na vitu vidogo vidogo. Vijana wachache hapa walijitokeza, mimi silipi kodi. Mtakumbuka sakata la makontena. Lakini alitulia akalishughulikia lile swala katika utu uzima. Kwa kweli naweza kusema ni mwanasiasa mtulivu, hana mihemko, anafanya mambo kwa utaratibu.
Makamu wa Rais mteule Dr. Philip Mpango ataapishwa kesho Ikulu ya Chamwino huko Dodoma saa 9 alasiri. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Natuita sisi mawaziri, anasema mawaziri.
Haya, tukitoka Tanzania tujielekeze huko Msumbiji ambapo taarifa zinaeleza kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch upande wa kusini mwa Afrika amesema mzozo mkubwa wa kibinadamu unaendelea Msumbiji baada ya maelfu ya watu kulazimika kukimbia makwao kufuatia shambulizi la waasi katika mji wa Palma. Palma imekuwa sehemu ya mapigano mazito kati ya jeshi la Msumbiji na wapiganaji waasi tangu Jumatano iliyopita, ambapo inaripotiwa kuwa dazani za raia wameuawa wakati wa mapigano hayo. Dewa Muhiva amesema maelfu ya watu wanahitaji msaada.
The time is actually overdue for the international community to mobilize for this.
Muda umepita kwa ajili ya jumuiya ya kimataifa kuja pamoja katika hili, na kwa bahati mbaya SADC na Umoja wa Afrika hawajatoa kipaumbele katika mzozo huu unaosambaa. Mapigano ni makubwa na yanazidi kuwa mabaya. Kuna uhitaji sasa wa jumuiya ya kimataifa kuja pamoja kuhakikisha kwamba wanalizima hili. Vinginevyo kuna hatari kubwa kwamba unaweza kusambaa haraka katika maeneo mengine ya Afrika.
Palma ni kituo cha uwekezaji wa mabilioni ya dola ya kampuni ya mafuta na gesi ya Total yenye makao yake Ufaransa, yakichimba gesi asilia kutoka maeneo ya pwani katika bahari ya Hindi. Na tukielekea katika taarifa nyingine ni kwamba mahakama ya uhalifu wa kimataifa imekataa rufaa ya kiongozi wa waasi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bosco Ntaganda aliyekutwa na hatia katika mashtaka ya uhalifu wa kivita. Kamanda huyo wa zamani aliyekuwa na jina bandia The Terminator alihukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani mwaka 2019 baada ya kukutwa na hatia ya makosa 18 ikiwemo mauaji, ubakaji na kutumia wanajeshi watoto. Alikuwa ni mtuhumiwa wa kwanza kuhukumiwa kwa kosa la utumwa wa kingono. Makosa yaliyohusika na uhalifu yaliyofanywa katika eneo la tajiri la madini la Ituri nchini DRC mwaka 2002 na mwaka 2003. Waendesha mashtaka wanaomba majaji wafikirie adhabu ngumu zaidi. Majaji wamesema Ntaganda alikuwa kiongozi wa juu wa kundi la waasi wa Union of Congolese Patriots, tawi la kijeshi la Patriotic Forces for the Liberation of Congo. Kundi hilo lilifanya operesheni zake mashariki mwa mpaka wa DRC mwaka 2002 na 2003 na kuua mamia ya raia katika mapambano na wanamgambo wapinzani wakigombea madini kwenye eneo hilo. Tangu mwaka 1999 maelfu ya watu wameuawa katika eneo hilo. Ntaganda alikuwa jenerali wa jeshi wa zamani ambaye baadaye aliunda kundi la uasi la M23 lililotia saini makubaliano ya amani na serikali mwaka 2013. Na baada basi ya taarifa hiyo tuangalie habari nyingine, na ni hapa Marekani ambapo taarifa zinasema kwamba picha za video ambazo zilikuwa si nzuri zilionyeshwa mahakamani wa kuanza kwa kesi huko Minneapolis jana Jumatatu, ambapo afisa wa zamani wa polisi mzungu Derek Chauvin anashutumiwa kumuua mwanamume mweusi George Floyd mwezi Mei mwaka jana. Nampisha mwenzangu Khadija Riami kutuarifu zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Waendesha mashtaka walifungua kesi yao kwa kuonyesha video iliyochukuliwa na mtu aliyekuwa amesimama kando ya barabara ikimwonyesha Chauvin akiwa amekita goti kwenye shingo ya Floyd, huku watu mtaani wakimwambia Chauvin aache kufanya hivyo. Kilichotokea ni dhahir kabisa, unasema upande wa mashtaka.
You will learn that on May 25th of 2020,
Utaona kwamba Mei 25 mwaka 2020, Derek Chauvin alifanya kinyume na anavyotakiwa kikazi pale alipotumia nguvu kupita kiasi na nguvu kubwa kuweka kwenye mwili wa George Floyd.
Wakili wa Chauvin anasema kanda nyingine ya video ambayo jopo la mahakama bado hawajaiona na ushahidi zaidi utaelezea habari tofauti.
The evidence will show that Mr. Floyd,
Ushahidi utaonyesha kwamba Bwana Floyd alikufa kwa mshtuko wa moyo ambao ulitokea ukiwa ni matokeo ya matatizo ya shinikizo la damu, matatizo ya moyo, kutumia dawa aina ya methamphetamine na fentanyl na hali nyingine ya kiafya katika mwili wake.
Upande wa mashtaka umesema ushahidi wa uchunguzi wa kisayansi badala yake utaonyesha kwamba Floyd alifariki katika mikono ya afisa wa zamani ambaye alitumia nguvu kupita kiasi. Floyd alikuwa akishutumiwa kutaka kutumia dola 20 ya uongo, ambapo waendesha mashtaka wanasema huenda ingepelekea kuchukua hatua rahisi ya kumpa onyo badala ya kumkabili kwa nguvu zote zilizotumika. Wakili wa utetezi wa Chauvin anasema Floyd alikuwa anagoma kukamatwa, wakati waendesha mashtaka wanasema kwamba baada ya kukamatwa kama ilivyofanyika alikuwa akijitahidi kuweza kupumua. Kifo cha Floyd kilichochea maandamano kote duniani dhidi ya jinsi polisi wanavyowatendea Wamarekani weusi, lakini pande zote zinasema kesi hiyo itaamuliwa kulingana na ukweli.
it's about the evidence in this case.
Ni kuhusu ushahidi katika kesi, ushahidi ambao mtauona wakati wa kesi hii. Nafikiri na upande wa serikali si zaidi ya hilo. Hakuna sababu ya kisiasa au kijamii katika chumba hiki cha mahakama.
Lakini kesi pia ni mtihani wa mfumo wa sheria, anasema mtoto wa kiongozi wa zamani wa haki za kiraia.
America and the world.
Marekani na dunia inaangalia iwapo mfumo wa sheria unafanya kazi na kama tutakuwa na uwezo wa kubaini hilo wakati wote wa utaratibu huu.
Kesi inatarajiwa kudumu kwa kiasi cha wiki 4 na taifa na dunia wanaangalia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Msemaji wa rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameushutumu utawala uliopita kwa kutoifanyia ukarabati ikulu licha ya kuwa na fedha zilizokuwa zimetengwa kwa shughuli hiyo. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti. Brian Banda amesema kwamba ikulu ziko katika hali mbaya na zinahitaji ukarabati wa dharura. Rais Chakwera amehamia kwenye ikulu ndogo ya Mtundama kwa kipindi cha mwezi mmoja wakati ukarabati kwenye ikulu ya Kamuzu ukianza. Makamu wa rais pia hajahamia kwenye makao yake rasmi kwa sababu pia yanahitaji ukarabati. Banda amenukuliwa na shirika la habari la Malawi 24 akisema kwamba serikali itafanya uchunguzi kuhusu jinsi fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa ikulu zilivyotumika. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amewaambia wanachama wa chama chake cha ANC kwamba yeyote atakayekabiliwa na mashtaka ya ufisadi ni sharti ajiuzulu ndani ya kipindi cha siku 30, la sivyo atasimamishwa kazi. Ramaphosa ambaye alikuwa akihutubia kamati kuu ya chama hivi leo amewataka maafisa wa ANC kuwasilisha orodha ya wale wanaokabiliwa na mashtaka. Rais huyu amekuwa akitofautiana na katibu mkuu wa chama hicho Ace Magashule ambaye amekataa kujiuzulu baada ya kufunguliwa mashtaka ya ulaji rushwa. Magashule alikuwa mwandani wa karibu wa rais wa zamani Jacob Zuma ambaye pia aliondolewa mamlakani kufuatia tuhuma za ufisadi. Alipochukua uwenyekiti wa chama cha ANC mwaka 2017, Ramaphosa aliahidi kuchukua hatua kali dhidi ya watuhumiwa wa ufisadi. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari leo anasafiri kuelekea mjini London, Uingereza kwa uangalizi wa kitabibu. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisi yake. Msemaji wa Rais Buhari, Femi Adesina, ameeleza kwamba kiongozi huyo anatarajiwa kurejea nchini wiki ya pili ya mwezi Aprili. Taarifa hiyo hata hivyo haikueleza hali halisi ya afya ya rais huyo. Tangu kuchaguliwa kama rais karibu miaka 6 iliyopita, Buhari amezuru Uingereza mara kadhaa kwa sababu za kiafya. Mnamo mwaka wa 2017 kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 78 alikaa nje ya nchi kwa zaidi ya miezi mitatu, na wasiwasi kuhusu hali yake ya afya umekuwa ukiongezeka, hususan kwa sababu tangu mwaka 2019 hajaonekana sana kwenye hafla au shughuli za hadharani. Na takriban wakimbizi 300 ambao ni Waislamu wa Rohingya hawajulikani waliko baada ya moto mkubwa kuchoma kambi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani iliyo nchini Bangladesh. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR. Msemaji wa shirika hilo Andrej Mahecic amewaambia waandishi wa habari kwamba watu 11 wamepoteza maisha yao kwenye moto huo. Moto huo ulitokea jana Jumatatu kwenye kambi iliyofurika wakimbizi kusini mashariki mwa wilaya ya Cox's nchini Bangladesh. Inaarifiwa kwamba moto huo uliwalazimisha takriban watu 45,000 kutoroka majumbani mwao. Uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto huo bado unaendelea.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na habari hizo basi za kimataifa kutoka kwingineko ulimwenguni zinakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya, lakini habari ambazo tumesha kuarifu ni vidokezo tu kwa sasa. Ni kwamba Tanzania apata makamu wa rais mpya Philip Mpango ambaye ataapishwa kesho kuendelea na wadhifa huo. Lakini katika habari nyingine ni kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch kusini mwa Afrika amesema mzozo mkubwa wa kibinadamu unaendelea Msumbiji baada ya mauaji makubwa kutokea wiki iliyopita kuanzia Jumatano hadi Ijumaa. Ni matangazo ya Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Kama ujuavyo, leo ni siku ya Jumanne, tunayo makala ya afya.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kumbuka matangazo haya unaweza kuyafuatilia kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tunapatikana pia katika Instagram, Facebook na Twitter. Tunaanza na taarifa katika sehemu yetu ya pili kwamba viongozi kutoka nchi 23 na Shirika la Afya Duniani Jumanne wameunga mkono wazo la kuunda mkataba wa kimataifa ambao utasaidia kushughulikia dharura za afya baadaye kama vile janga la korona na kuimarisha sheria na kupeana taarifa. Wazo la mkataba huo utakaokuwa na lengo la kuhakikisha upatikanaji wa chanjo, dawa na uchunguzi wa majanga lilitolewa Novemba mwaka jana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Ulaya Charles Michel katika mkutano wa kundi la nchi tajiri kiuchumi G20. Wanadiplomasia wanasema mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameunga mkono pendekezo hilo, lakini mashauriano rasmi bado hayajaanza. Tedros ameuambia mkutano wa waandishi wa habari Jumanne kwamba mkutano huo utaziba pengo lililojitokeza katika mlipuko wa COVID-19. Na katika taarifa nyingine ni kwamba rais wa Misri ameonya kuwa kutakuwa na majibu mabaya ya kikanda kama ugavi wa maji wa nchi yake utaathirika na ujenzi unaoendelea wa bwawa kubwa linalojengwa Ethiopia. Akiongea huko Suez Jumanne, Rais Sisi amesema Misri huenda ikaendelea kusisitiza kuwepo kwa mazungumzo kati ya Ethiopia, Misri na Sudan ili kusuluhisha mzozo wa miongo kadhaa juu ya ujenzi wa mradi mkubwa wa umeme wa zaidi ya dola bilioni 5 ambao umesababisha mivutano ya uhusiano kati ya nchi hizo. Ethiopia imesema itasonga mbele na mipango ya kujaza maji kwenye bwawa la Grand Ethiopian Renaissance kwa mara ya pili mwezi Juni, wakati msimu wa mvua utakapoanza. Lakini Misri na Sudan wanataka kufikia makubaliano kabla ya hilo kufanyika. Mazungumzo ya pande tatu miongoni mwa nchi hizo yalikwama wakati Misri na Sudan walipotaka kuwepo wapatanishi wa kimataifa katika mashauriano hayo. Lakini Ethiopia imepinga hilo na badala yake kusisitiza kile inachosema ni haki ya kitaifa kutumia maji ya mto Nile ambao ni mrefu barani Afrika. Na tukitokea huku tuangalie taarifa nyingine, na hivi sasa ni huko nchini Uganda. Mwanaharakati wa kulinda mazingira nchini Uganda, Vanessa Nakate, ameanzisha kampeni ya kupambana dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa katika shule kwa kuhamasisha wanafunzi kujiunga naye katika vita hivyo. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Amina Athmani amefuatilia hamasa inayofanywa na mwanaharakati huyo katika shule moja ya mjini Kampala. Mengi zaidi nampisha mwenzangu Patrick Nduwimana ili apate kutuarifu zaidi.
Mwanaharakati wa kulinda mazingira Vanessa Nakate anataka kizazi kijacho kuelewa umuhimu wa miti. Tangu mwaka wa 2019, Nakate amepata shule 15 zilizojiunga na vuguvugu lake la Rise Up ambalo linafanya kampeni za kulinda misitu ya Uganda. Lakini anakiri kuwa kuhamasisha mabadiliko ya hali ya hewa miongoni mwa vijana ni changamoto.
Sadly, it's just about what is in the
La kusikitisha ni kile tu ambacho kiko kwenye vitabu, kilicho katika vitabu vya kuandika, kilicho katika nadharia. Sababu utauliza nini maana ya mabadiliko ya hali ya hewa kwao, na jibu lao litakuwa wastani wa hali ya hewa kwa kipindi kirefu sana.
Lakini baadhi ya wanafunzi kama Akelo Flavia wameelewa ujumbe.
The plants are important because it provides us shades.
Miti ni muhimu kwa sababu inatupatia vivuli. Kama unavyoona, tumesimama kwenye kivuli. Hapa tulipo unaweza kupumua hewa safi. Tunahisi hewa inaingia ndani ya mwili wetu. Na maanisha ni nzuri. Inasikitisha sana kusikia kwamba wanakata miti kiholela.
Naibu mwalimu mkuu kwenye shule ya msingi ya kanisa ya Gayaza, Olivia Nantambi, anasema watoto wa shule zaidi wanahitaji kushirikishwa.
Because they will help protect the environment and maintain the
Kwa sababu watasaidia kulinda mazingira na kuboresha hali ya hewa. Kwa hivyo hatutapata ukame huu na matatizo yote hayo.
Mamlaka ya kitaifa ya misitu NFA inasema mwaka 1990 miti ilikuwa inafunika asilimia 24 ya ardhi yote ya Uganda, lakini sekta ya mbao na uchomaji wa miti vilipunguza eneo la miti hadi kwenye asilimia 9 mwaka wa 2015. Asilimia 90 ya Waganda wanategemea kuni kwa kupika chakula, kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya misitu. Miradi rasmi ya kupanda miti zaidi ilisaidia kuboresha eneo la misitu kwa zaidi ya asilimia 12, lakini Nakate anasema viongozi wa Uganda wanatakiwa kuongeza bidii.
Our message is no more empty promises.
Ujumbe wetu, kusiwe tena na ahadi tupu kutoka kwa viongozi. Tunataka hatua halisi. Tunataka hatua kali. Mabadiliko ya hali ya hewa siyo jambo litakalotokea siku za usoni, ni jambo linalotokea hivi sasa na kuharibu maisha ya watu hivi sasa.
Wakati miti inafunika tu asilimia 50 ya ardhi kama ilivyokuwa hapo awali, wanaharakati kama Nakate wanasema mustakabali wa misitu ya Uganda uko mikononi mwa kizazi kipya. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa basi tuangalie taarifa nyingine, ni kwamba takataka zimerundikwa katika mitaa ya jiji kuu la Myanmar Jumanne baada ya wanaharakati kuitisha mgomo wa takataka kupinga utawala wa kijeshi, huku kukiwa na idadi iliyoongezeka ya waandamanaji waliouawa na maafisa wa usalama tangu kutokea mapinduzi ya kijeshi Februari mosi yaliyofikia 500. Maafisa wa usalama wamempiga risasi na kumuua mtu mmoja kusini mwa mji wa Kawthaung wakati wakiondoa watu mitaani, shirika la habari Mizzima limeripoti. Mtu mwingine ameuawa kusini mwa mji wa Myitkyina, ndugu wa mwathirika mwenye umri wa miaka 23 ameeleza. Wasemaji wa polisi na junta hawakujibu simu kwa ajili ya kutoa uthibitisho. Myanmar imekuwa katika hali ya ghasia tangu jeshi lilipofanya mapinduzi dhidi ya serikali iliyochaguliwa ikiongozwa na mshindi wa tuzo ya Nobel Aung San Suu Kyi na kuweka utawala wao badala ya muongo wa hatua za kidemokrasia zilizopigwa nchini humo. Takriban watu 512 wameuawa ndani ya miezi miwili ya maandamano kupinga mapinduzi na watu 141 ambapo kati yao waliuawa Jumamosi, siku iliyotambuliwa kuwa ya umwagaji damu mkubwa. Jumatatu waliuawa watu 14. Tukitokea huko ni taarifa Mali. Shambulizi la anga la Ufaransa liliua raia 19 wasiopungua katikati ya Mali mwezi Januari, kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa Jumanne na shirika la habari la AFP, ambayo iliongeza kuwa waathirika walikuwa wanawalindwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Januari 3, ndege za kivita za Ufaransa zilishambulia karibu na kijiji cha Bounti katika mazingira ambayo yalizua utata katika taifa hilo lililopo Sahel lililokumbwa na vita. Wakazi wa kijiji hicho walisema shambulizi hilo lilipiga kwenye sherehe ya harusi na kuua raia. Lakini jeshi la Ufaransa lilipinga shutuma hizo na lilisema liliwaua wanajihadi. Pia lilikana kwamba siku hiyo kulifanyika harusi huko Bounti. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Mali unaojulikana kama MINUSMA baadaye ulianzisha uchunguzi juu ya tukio hilo. Katika ripoti iliyotoa muhtasari wa uchunguzi iliyoonekana na AFP Jumanne, UN ilisema harusi ilikuwa tukio la kweli lililofanyika na ilikusanya raia 100 takriban kwenye eneo la shambulizi. Naam. Na leo katika afya tunaelekea nchini Zimbabwe ambako imeanza awamu ya pili ya chanjo iliyotolewa na China katika hatua ya kulisaidia taifa hilo la Afrika dhidi ya janga la korona. Hadija Riami ana ripoti kamili.
Awamu ya kwanza ya programu ya chanjo nchini Zimbabwe ilianza Februari 18 baada ya nchi hiyo kupokea shehena ya kwanza ya chanjo za Sinopharm zilizotolewa na China na kutoa kipaumbele cha kuwapatia chanjo wafanyakazi wa afya na wale walio mstari wa mbele. Shehena ya pili ilipokelewa katikati ya mwezi Machi kuisaidia nchi hiyo kuanzia tena na awamu ya pili ya programu ya utoaji chanjo ambapo watu wengi zaidi watapatiwa chanjo ikiwemo walimu, viongozi wa dini na wale ambao wana matatizo ya kiafya.
Kama sitapatiwa chanjo na nikipata maambukizi, basi nitakufa. Mimi ni mzee, nina shinikizo la damu na pia nina kisukari. Kwa hiyo walau kama nikipata chanjo, itanipunguzia athari ya ugonjwa.
Bila ya msaada wa China, mfumo wa afya nchini Zimbabwe huenda ungepata shida sana kukabiliana na janga hili, amesema Prosper Chonzi, mkurugenzi wa afya mjini Harare.
I do not want to imagine where we would be at the moment.
Sitaki kufikiria tungekuwa wapi wakati huu, lakini nakuambia janga lingekuwa kubwa. Wao walikuwa wa kwanza kuja, Inaonekana kila mtu alikuwa akisubiri na kuona hali itakavyokuwa, lakini walikuja.
China awali iliipa Zimbabwe msaada Machi mwaka jana ili kuisaidia nchi hiyo ya Afrika kushughulikia changamoto za miundombinu ya afya, wakati jamii ya wafanyi biashara wa China nchini Zimbabwe walipotoa ufadhili wa fedha kupitia ubalozi wao kusaidia mahospitali ya ndani ya nchi. Wakati vituo vya huduma za afya hapo vilikuwa na vifaa duni na vikiwa na haja kubwa sana kufanyiwa ukarabati, moja ya misaada iliyotolewa kwa mahospitali ilikuwa ni kuwepo kwa vituo vikuu vya matibabu ambavyo awali vilikuwa havina huduma za wagonjwa mahututi.
Then after that, they assigned their own Chinese doctor.
Baada ya hapo walileta madaktari wao wa Kichina ambao wako hapa, ambapo wanafanya kazi na sisi, ambao wana ujuzi wa kutoka Wuhan kufanya kazi na wagonjwa wenye COVID. Pia walituletea madaktari wengine na wauguzi na madaktari bingwa kutusaidia kukabiliana na janga.
Balozi wa zamani wa Zimbabwe kwa China Christopher Mutsvangwa amesema Zimbabwe pamoja na nchi nyingine za Kiafrika walinufaika na msaada wa afya wa China katika siku zilizopita. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na kabla tujakamilisha matangazo yetu, kwako wewe mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga nasi hivi sasa katika matangazo haya ya Duniani Leo, ni kuarifu kwa muktasari kidogo tu miongoni mwa habari ambazo tumekuwa nazo siku ya leo ni kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa nchi hiyo ambapo ataapishwa kesho. Mahakama ya Uhalifu wa Kimataifa imekataa rufaa ya kiongozi wa waasi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bosco Ntaganda aliyekuwa na hatia ya mashtaka ya uhalifu wa vita. Katika habari nyingine, viongozi kutoka nchi 23 na Shirika la Afya Duniani Jumanne wameunga mkono wazo la kuunda mkataba wa kimataifa ambao utasaidia kushughulikia dharura za afya baadaye kama vile janga la korona. Rais wa Misri ameonya kuwa kutakuwa na majibu mabaya ya kikanda kama ugavi wa maji wa nchi yake utaathiriwa na ujenzi unaoendelea na bwawa kubwa lililojengwa na Ethiopia, mzozo ambao umekuwepo nchini huu kati ya nchi hizo tatu kwa muda mrefu. Mwanaharakati wa kulinda mazingira nchini Uganda, Vanessa Nakate, ameanzisha kampeni za kupambana dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, si mwingine ulikuwa nami Mary Mgawe siku ya leo, na nakusihi basi tuonane tena kesho katika matangazo yetu mengine ya Duniani Leo. Shukrani sana kwa kuwa nasi, nikutakia usiku mwema.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.